Nimeanza kufanya kazi, nimeona kasoro zilizopo, ninataka kurekebisha, na unaporekebisha kasoro mawili yatatokea. Moja, kuna wengi watayafurahia kwa sababu watanufaika. Kuna wachache hawatoyafurahia kwa sababu katika mfumo ule ambao ulikuwa una makosa watu walikuwa wananufaika. Kwa hivyo mimi hawa bila shaka hawatonipenda. Ombi langu kwenu Waislamu, muendelee kuniunga mkono, muendelee kuniombea dua, Mwenyezi Mungu anisaidie katika utekelezaji wa yale niliyoyadhamiria. Niliomba nafasi hii kwa dhamira moja tu, nayo ni kuwatumikia wananchi wa Zanzibar, kuwaletea maendeleo. Ndani yake havitokosa vikwazo, lakini vikwazo hivyo tutamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, na ninakuombeni nyote mtuombee dua. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatusaidia na yale yote tuliyokusudia kwenye dhamira zetu basi tutaweza kuyatekeleza. Ndugu zangu, leo si siku ya kutoa hotuba, nimesimama kutoa salamu. Nimalizie kwa kusema na kushukuruni sana wananchi wa Zanzibar kwa kuendelea kuidumisha amani tuliyokuwa nayo, na sasa hivi sote upande wa serikali tuko tayari kuijenga nchi, na insha Allah kwa dua zenu tutaweza kuyatekeleza yale ambayo tunayakusudia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.